Ulivyoziona data hizo kiukweli haziniridhishi, na hapa labda tuendelee kufanya kazi masaa yote 24 ndio tuweze kufikia haya malengo. Lakini mkurugenzi anasema ujenzi unaendelea, lakini unaendelea taratibu mno. Imekuwa kama tunasukumana hivi, inakuwa kama mshike mshike hivi, jambo ambalo kwa kweli halina afya. Mheshimiwa Waziri, kwa vile upo, imani yangu tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunawahimiza wakandarasi ili yale malengo ya Mheshimiwa Rais yaweze kufikia. Na mimi kama mkuu wa wilaya hii ya Micheweni nakuwa nafarajika sana pale ambapo napata wageni, na uliponiambia unakuja, binafsi mimi nimefurahi kwenye moyo wangu, kwa sababu tunaona kwamba bandari ya Shumba hapo mwanzo na hata sasa hivi ni bandari ambayo inatumika sana, ni bandari bubu iliyokuwa iko active kila wakati, inakuwa mshike mshike. Hapa ambapo Mheshimiwa Rais tena alitangaza kujenga kwa hii bandari, kwetu sisi viongozi wa wilaya tumefarajika, lakini na wananchi pia na wafanyabiashara. Na hili nikwambie Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba tuna migogoro mikubwa sana baina ya wafanyabiashara ambao wanasafirisha pweza katika maeneo haya ya Micheweni kupeleka nchini Kenya, kuwatoa bandari ya Micheweni kupeleka Wete, wanasema ni mbali. Kwa tunaona namna gani mshike mshike huu na mvutano uliopo, lakini kukamilika kwa bandari hii itatupelekea sisi ile migogoro iweze kuondoka. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Naibu Waziri uendelee kuambia kampuni, kiukweli wanaturejesha nyuma, wana wilaya hii ya Micheweni wanaturejesha nyuma tena hatua kubwa mno, kwa sababu Mheshimiwa Rais malengo yake ni mema kwa wananchi wake, lakini unakuta wale wakandarasi ambao wanapewa miradi kiukweli hawako tayari, ni wachache ambao wanafikia yale malengo na wanatimiza hii miradi kwa wakati. Lakini kampuni hii kidogo imekuwa ni shida kwetu, wala si ya kuficha tukasema pembeni pembeni hivi, tunasema hadharani. Hasa kampuni imekuwa ni shida, inatuchosha, tumechoka. Tunakaa vikao mbalimbali, ukija unapata story tu, unapata maneno tu. Mpaka juzi umeona kwenye mitandao ya kijamii Mheshimiwa mkuu wa mkoa anachukua, yani mpaka tunasukumana kwa kweli. Kwa kweli Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaomba kwa hili tusaidie kwa hili ili huu muda ambao wameongezewa tarehe 18 hapa Septemba, na sisi tujisikie ni wenye furaha. Na imani yangu Shumba mjini siku hiyo sijui itakuwaje pale ambapo mradi huu utakamilika.
Miundombinu ni vitu ambavyo huwezi ukaviseparate. Kwa hiyo hizi ni jitihada kubwa sana ambazo serikali yetu inafanya chini ya uongozi imara, visionary leadership ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo sisi watumishi sote tuna jukumu, tuna dhima kubwa kuhakikisha kwamba hizi juhudi za Mheshimiwa Rais na serikali yake ni kwamba zinatekelezwa ipasavyo. Na tunaona kwamba sijui, lakini ukiangalia figa hapa unaona huu mradi unasuasua au umesuasua, sababu sio serikali. Serikali imeshaleta hela nyingi hapa, asilimia 53. Asilimia 53 nitegemea kwamba labda saa hizi mradi uwe kwa asilimia 60, ya kwamba 53 imeshamaliza hii 50, sasa hii 60 iliyobakia Pengine ndio ile certificate ya mwisho haijalipwa, lakini hii imekuwa ni vice versa kidogo. Kwa hiyo mimi ningalitoa rai kwa wakandarasi ni kwamba mjue kwamba serikali yetu ina jukumu kubwa sana la kuwaletea wananchi wake maendeleo na imepania kufanya hivyo. Sasa the way inapokuwa hivi ni kama vile kama hakuna sababu za msingi kwa kweli, maana fedha hapa zipo zimeshatolewa karibu asilimia 53, ni kama vile munarudisha nyuma juhudi za serikali na hamupaswi mufanye hivyo. Na ninafikiri sijui, lakini hapa inaonyesha kama mumevumiliwa sana, mumevumiliwa sana, lakini kwa hali ya kawaida isingalitakiwa iweko hivi. Kwa hiyo mimi ni rai yangu kwamba huo muda mliopewa mjitahidi muhakikishe kwamba munakamilisha hiyo kazi, kwa sababu kama alivyosema hapa mkurugenzi ni kwamba kuna phase nyingine pia zinakuja. Kwa hiyo nyinyi mkimaliza ujue kwamba kuna phase nyingine inakuja pia. Na wananchi wetu wanataka maendeleo. Wananchi wetu wao hawataki kusikia hizi asilimia 53, 54, wao wanaona kwamba serikali ndio iliyochelewesha. Watu hawatojua huko kwamba kuna changamoto pengine katika kampuni, contractor, engineer, wao wanajua ni serikali tu. Kwa hiyo ni lazima hapo sasa serikali nayo iwashike vizuri hawa consultant na ni engineer, mkandarasi. Lakini hilo kwa upande wa kandarasi. Lakini jingine ni kufarijika kwa kweli, bandari hii italeta mabadiliko sana kwa mkoa wa Kaskazini, kwanza kwa wilaya ya Micheweni, kwa mkoa wa Kaskazini na kwa visiwa vyetu vyote kwa ujumla, kwa sababu kama tunavyojua hapa na Mombasa ni karibu zaidi.